Kumbukumbu la utakatifu wake. Maana ghadhabu zake ni za kitambo kidogo, katika radhi yake mna uhai. Huenda kilio huja kukaa usiku, lakini asubuhi huwa furaha. Ee Bwana, usikie kunirehemu. Bwana, uwe msaidizi wangu. Uligeuza matanga yangu kuwa machezo, ulinivua gunia ukanivika furaha. Ee Bwana Mungu wangu, nitakushukuru milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, uzidishe kwa heshima ya jina lako yale uliyoahidia mababa wa imani. Uongeze idadi ya watoto wa ahadi ya neema ya kuponya wanao, ili hayo ambayo watakatifu wa kale waliamini bila kusita kwamba yatatokea, sasa kanisa lako lione yametimia kwa sehemu kubwa. Tunaomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu.
Somo la tano. Somo la kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: haya, kila aonaye kiu, njoni majini, naye asiye na fedha, nunueni mle. Naam, njoni nunueni divai na maziwa, bila fedha na bila thamani. Kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula, na mapato yenu kwa kitu kisichoshibisha? Nisikilizeni kwa bidii, mle kilicho chema na kujifurahisha nafsi zenu kwa unono. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi. Nami nitafanya nanyi agano la milele, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Angalieni, nimekuweka kuwa shahidi kwa kabila za watu, kuwa kiongozi na jemedari kwa kabila za watu. Tazama, utaita taifa usilolijua, na taifa lisilokujua wewe litakukimbilia, kwa sababu ya Bwana Mungu wako na kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, maana amekutukuza. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, Hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuitukuza, ikampa